KAMPENI YA NYUMBA NI CHOO YAONGEZA IDADI YA KAYA ZENYE NYUMBA BORA NCHINI. Hii ni NiaMedia, tena na tena tunaendelea kuletea habari motomoto ambazo zinaendelea town za kimataifa na taifa pia. Imeelezwa kuwa toka kampeni ya Nyumba ni Choo izinduliwe mwaka 2017 imeleta matokeo chanya kwa wananchi kujenga vyoo bora na kuondokana na kujisaidia vichakani au vyoo ambavyo havistahili. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati wa hafla ya miaka 5 utekelezaji wa kampeni ya Usichukulie Poa Nyumba ni Choo. Waziri Ummy amesema toka kampeni hiyo iliyozinduliwa na aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa na lengo la kuhamasisha kila kaya kuwa na choo bora hadi kufikia asilimia 75 ya kaya zote nchini ifikapo Juni 21. Kampeni hiyo imeleta matokeo ambapo idadi ya kaya zenye vyoo bora imeongezeka hadi kufikia asilimia 72.1 kutoka asilimia 37.1 mwezi Disemba 2017, huku kujisaidia ovyo vichakani kumeweza kupungua kutoka asilimia 5.7 hadi kufikia asilimia 1.4. Ukiangalia katika kila kaya 100, kaya 72 zina vyoo bora, lakini shirika la afya duniani WHO pamoja na UN wamesema lengo ni kuwa na asilimia 100 ambapo kila kaya, taasisi au sehemu zote zinazotumiwa na watu zinatakiwa kuwa na choo bora. Amesema hayo Waziri Ummy. Aidha, Waziri Ummy amesema bado kuna tatizo la kutokuwa na vyoo bora katika shule nyingi nchini, hivyo wizara imejipanga kuzindua kampeni hiyo awamu ya pili kuhakikisha inafanya uhamasishaji kwa viongozi na watendaji wa halmashauri kuhakikisha wanajenga vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Kwa niaba ya serikali, Waziri Ummy amewashukuru wadau wa maendeleo ikiwemo balozi wa Uingereza, Benki ya Dunia, UNICEF pamoja na wizara mbalimbali zilizoshiriki katika utekelezaji kampeni hiyo, akiwemo balozi ambaye ni mwanamuziki Mrisho Mpoto aliyeshiriki kamilifu katika uhamasishaji wa kujenga vyoo bora. Hii ni NiaMedia, tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali ambazo zilizopo katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Twitter.